Lakini baada ya saa 48 kwa sekta ya usafiri wa umma kukwama na hasara kushuhudiwa kwenye maandamano, uchumi wa Kenya umeathirika kwa kiwango kipi? Ili kupata tathmini kamili, tuungane sasa na mchambuzi Anthony Mveyange anajiunga nasi mubashara kutoka mjini Naivasha, Kenya. Mveyange, kwa takriban saa 48 shughuli za usafiri wa umma zilikuwa zimekwama nchini Kenya. Kwa mtizamo wako binafsi, unakadiria Kenya imepoteza kiasi gani cha pesa?
Asante Roni, nadhani labda nitumie takwimu za mwaka jana. Pato la taifa la Kenya mwaka jana ilikuwa trilioni 17.58. Sasa ukifanya kwa siku hiyo inakupa wastani wa bilioni 48.2 kwa siku. Kwa hiyo kama biashara imesimama kwa siku mbili, kwa haraka haraka unaweza ukasema ni bilioni 96 mpaka 100 kwa siku Kenya imepoteza kwenye pato la taifa.
Sasa malalamishi makubwa ya wahudumu wa matatu ni bei ya juu zaidi ya diesel na kwamba huenda hayo mafuta yakachanganywa na mafuta mengine na yakaweza kuleta hasara kwenye magari yao. Je, unadhani sababu hizi zao serikali itakubali kuwasikiliza?
Serikali haina namna, lazima iwasikilize, na labda nitatoa sababu kuu tatu ambazo nadhani serikali lazima iwasikilize. Kwanza, ukiangalia takwimu kwenye Benki Kuu ya Kenya zinaonyesha kwamba mfumuko wa bei Kenya umeongezeka kutoka asilimia 4.39 mwezi Machi mpaka kufika asilimia 5.59 mwezi wa Aprili, ambao ni sawa na ongezeko la asilimia 27.3. Kuongezeka kwa mfumuko huu wa bei kunaashiria kwa kiasi kikubwa kuongezeka kwa gharama za mafuta na maisha yanakuwa magumu kwa Wakenya. Kwa hiyo lazima serikali iwasikilize. Lakini la pili, serikali itataka kuepuka kuzorota kwa uchumi na kupoteza mapato. Mwaka jana kwa mfano, ukiangalia mapato ambayo KRA ilikusanya ilikuwa ni trilioni 2.6 ambayo ni wastani wa sawa bilioni 7.04 kwa siku, na isingependa kupoteza hayo mapato kama shughuli zitaendelea inavyohitajika. Lakini la tatu na la muhimu zaidi, serikali kazi yake kubwa ni kutatua kero za wananchi, hususan ukizingatia kuwa nchi sasa hivi inaelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka ujao, lakini pia kuepuka fujo na tafrani iliyojitokeza ya mwaka 2024. Serikali haina namna, lazima ikae chini na hao waendesha magari ili kuweza kupata suluhu.
Naam, kwa sekta ambayo inategemea mapato ya kila siku, Mveyange, unadhani wamiliki wa magari watawezaje kulipa mambo muhimu kama vile mikopo na madeni yao?
Kwa kusema ule ukweli, kwa mtazamo wangu, kwanza sioni kama unategemea mapato yao ya kila siku kulipa madeni, hawana namna. Lakini labda suluhu ambayo ninaweza kuiona mimi kwa mtazamo wangu ni kwamba kwa sababu mikopo inatoka kwa mabenki, wanachoweza kukifanya ni kutumia mazungumzo na mabenki kutafuta suluhu ya kuchelewa kulipa hayo madeni. Lakini pia tujue unapochelewa kulipa madeni huwa inakuja na adhabu ya riba, na ndio maana unaona wenye magari wengi wana hasira. Kwa hiyo sioni kama kuna namna nyingine zaidi ya kukaa chini na mabenki ambayo wamekopa ili waweze kuona namna gani wanaweza wakapata nafuu wasiweze kulipa kwa siku hizi mbili tatu.
Mveyange, katika eneo la Afrika Mashariki ni kweli kwamba Kenya ndio inayotoza ada ya juu zaidi ya mafuta ya petroli na hata diesel. Sasa hii inaathiri vipi uchumi wa Kenya kama taifa?
Inaathiri kwa kiasi kikubwa sana, lakini labda tufanye takwimu ziwe sahihi. Ukiangalia takwimu za sasa hivi ambazo hazijathibitisha kwenye official statistics inaonyesha kwamba Rwanda ndo iko juu kwenye petroli, lakini diesel Kenya iko juu na zina athari pana. Tunahitaji mafuta kwa ajili ya uzalishaji wa ndani. Tunajua nchi zetu za ukanda wa Afrika Mashariki zinategemea sana mafuta katika viwanda vyetu, kwa hiyo kuna athari hapo. Kwa hiyo hizo, kama mafuta bei inaongezeka, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba gharama za uzalishaji zinaongezeka, na gharama za uzalishaji zinapoongezeka viwandani, gharama za vyakula, gharama za bidhaa pia zinaongezeka na zinaleta athari pana hasi kwa wananchi wa kipato cha kati na wale wa kipato cha chini, kwa maana gharama ya maisha inaongezeka. Na kama nilivyosema hapo awali, ukiangalia mfumuko wa bei pia umeongezeka, kuashiria kwamba uzalishaji pia umeongezeka.
Shukran sana Dr. Mveyange kwa tathmini hiyo ya kina. Mahojiano hayo yanatukamilishia taarifa yetu kuu usiku huu.